Jana tulikuwa tuna katika sherehe za kumbukumbu ya miaka 57 ya Muungano. Ni kwa vipi unaona bajeti hii inakwenda kugusa na kuimarisha muungano wetu?
Bajeti ya Muungano tunasema kwamba moja kwa moja inakwenda kugusa masuala mazima, hususan kwenye kutatua kero za Muungano, na inakwenda kugusa moja kwa moja kwa walengwa, kwa maana kwamba walengwa ni wananchi. Kwa hiyo bajeti yetu ni nzuri, na sisi kwa sehemu ya pili ya Muungano, kwa maana tunatoka Zanzibar, tumeridhishwa na bajeti nzima iliyowasilishwa na Wizara ya Muungano kwamba ina manufaa kwa pande zote mbili na yenye tija kwa pande zote mbili. Kwa sasa hivi kero za Muungano zilokuweko ni kero ndogo, na hatuwezi kusema ni kero kwa maana kero, na matatizo hayawezi kuondoka kwa kadri tunavyoishi na ulimwengu unavyobadilika, na vitu vingine lazima viwe vinabadilika. Kwa hiyo kwa kadri tunavyotatua matatizo na ulimwengu unavyobadilika na mambo mengine yanajitokeza. Kwa hiyo kila muda tutakuwa tunaona mambo gani sasa yanafaa kwenye Muungano kubadilishwa. Kwa sasa kwa wananchi wa Zanzibar, uhitaji wao mkubwa ambao hata Mheshimiwa Waziri, wabunge wote waliosimama kutoka Zanzibar wameyazungumza. Kwanza swala la bandarini. Kwa mwananchi wa Zanzibar wenye biashara ndogo ndogo, hamu yetu sisi kama wabunge tunatoka Zanzibar kuona kwamba kusiwe na usumbufu kwenye eneo ile, na hatuoni kwamba kuna sababu za msingi za kuwa na usumbufu. Kama wafanya biashara wakubwa wanaofikia Kariakoo, kodi zote ndani ya nchi wanalipa. Kwa hiyo mfanya biashara mdogo, hususan tukimzungumza mwanamke pamoja na kijana, anokwenda Kariakoo akasema ngoja nichukue nguo hizi 20, 30 niende Zanzibar nikauze, hatuoni kwamba kuna jambo la msingi kumpa kikwazo mwananchi yule ashindwe kunufaika. Kama yuko mtu wa Shinyanga, Tabora, anakuja Kariakoo, anafunga mzigo na kuondoka bila tatizo lolote. Na kwa mwananchi wa Zanzibar, hasa kwenye makundi mawili, kijana na mwanamke, ambao kwa upande wa vijana ni sehemu ambayo wao wanaweza kujiajiri na kupata vijipesa ndogo ndogo za kuweza wao kuwasaidia. Lakini kwa mwanamke nako akiwa kama mjasiriamali, naye anaweza kufanya hayo ili kuweza kuendeleza familia yake. Hatuoni kwamba kuwepo na kikwazo cha namna hiyo. Na hii hatuizungumzi bandari kutoka kwa upande wa bara tu, hata kwa upande wa Zanzibar pia kuna vikwazo. Akitoka kwa upande wa bara, anapofika bandarini Dar es Salaam anapata kikwazo, anapata shida. Lakini pia anaposhuka na mzigo kuingia Zanzibar, pia mwanamke yule anapata shida. Hili hatulizungumzi manufaa haya yaende kwa mwananchi wa Zanzibar tu, hapana, hata kwa mwananchi wa bara. Anapotoka, anaposema mimi natoka Shinyanga, natoka Mwanza, nenda kulifata dagaa Zanzibar, nataka nende nikauze Mwanza dagaa la Zanzibar, naye pia apate manufaa hayo hayo. Kwa hiyo tunapozungumza, hatuzungumzi kwa upande mmoja tu, tunazungumza kwa pande zote mbili. Sisi ni Watanzania, tunataka bandari hizi au wanaofanya kazi ndani ya serikali hii wajue kwamba Watanzania wote tunufaike kwa sehemu zote mbili. Leo tunazungumza hivi vitu tumevishuhudia. Mimi ni mtu mmoja ambaye nasafiri sana kwa usafiri wa boti. Unamkuta mtoto wa Dar es Salaam Kariakoo au wa Kigamboni ametoka amekuja Zanzibar kwenye Pasaka amekuja kutembea, lakini amekuta TV ya used ya mtumba labda inauzwa kwa shilingi 100,000 au 80,000, kaiona rahisi, ngoja nibebe niende nikatumie. Anapata kikwazo. Kwa hiyo vikwazo hivyo sisi hatuvitaki. Tunataka kaja, hata akiamua kubeba mbili, moja yake, moja anampelekea mzee wake, tufanye hivyo. Kwa hiyo tunataka hizi kero ndogo ndogo, na imani yangu si msimamo wa serikali. Huu ni msimamo ya watu. Kuna watu mahususi ndo wanatengeneza hii misimamo. Kwa serikali yetu juu ya hivi ninaamini kwamba hawana pingamizi. Basi sisi kama wawakilishi wao tutaendelea kuzungumza, na tunaamini kwamba serikali itatusikia na kuwajibisha wale ambao wanaweka vikwazo kwenye.